Mimi naitwa Sigwa Mzige, ni hakimu mkazi, niko mahakama wilaya Tabora. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Jaji Mfawidhi anaitwa Dr. Adam Hambi. Sina mengi sana, lakini mimi nitajikita kwenye mambo ambayo sana yataingia pia kwenye kazi zetu. Kama pia wanafunzi, nitawaasa wanafunzi msome, mjiepushe na makundi ambayo yatawapelekea nyie kuingia sasa kwenye makosa ambayo mtafanywa mletwe mahakamani, si ndio? Nitazungumzia kuhusu ukatili wa kijinsia. Yaani ukatili wa kijinsia ni ule unyanyasaji au unyanyasaji, mateso ambayo anafanyiwa mtu kimwili, kisaikolojia, kisiasa, kijamii, ambapo imegawanyika makosa mengi, ikiwepo sasa nami nitazungumzia ubakaji na ulawiti ambao ndio umeshamili sana sasa hivi, si ndio? Ambao wengi humu mnajua nini maana ya ulawiti, nini maana ya ubakaji. Kuna mtu ambaye hajui? Kuna mtu ambaye hajui? Hamjui? Sasa ulawiti ni kile kitendo ambacho mwanamke au mwanaume anaingizwa uume sehemu ya haja kubwa, hiyo ndio ulawiti. Alafu ubakaji ni kitendo ambacho anafanyiwa mwanamke, anaingizwa uume sehemu ile ya kike. Kwa sasa ni vitendo ambavyo vimejitokeza na sana vingi wanafanyiwa wanafunzi ambao si ndio watoto, ambao ndio nyie, si ndio? Kuna wale ambao nyinyi kwa nyewe wanafunzi mnafanyiana hivi. Kuna wanafunzi wa kiume wanalawiti wanaume wenzao, kuna wanafunzi wa kiume wanalawiti na pia kuwabaka wanawake, si ndio? Inatokea sana. Ni kitu ambacho kinafanya cha siri. Kwa hiyo kila mtu hapa mwenyewe anajua kwamba anakifanya ama anakifanyiwa. Kwa hiyo mjiepushe na vitendo kama hivyo. Sasa vitendo hivyo pia vinachangia watoto wa kike utakuta anapata ujauzito, inakuwa ndio mwisho wa elimu, si ndio? Mmeshaona, mnasoma, mnaona wenzenu ambao watoto wa kike wamepata ujauzito ambao hawaendelee na shule, si ndio mabinti? Sio hapo wanafunzi ambao wa kike hawaendelee na masomo kwa ajili ya kupata ujauzito, si ndio? Kwa hiyo mjiepushe. Watoto wa kiume jiepusheni sana na vitendo, kwa sababu siku hizi ushoga umeshika hatamu, si ndio? Kwa hiyo tujiepushe. Vitendo hivyo ni makosa ya jinai ambayo vinampelekea mtu anakuja kushtakiwa. Kwa sababu naona hapa nyie wengi umri wenu ni chini ya umri wa miaka 18. Lakini sio kwamba ukiwa na chini umri wa miaka 18 hautoshtakiwa. Utashtakiwa kwa sababu tuna mahakama za watoto. Kwenye kila wilaya tuna mahakama za watoto ambazo wanashtakiwa wale watoto ambao wamekinzana na sheria, yaani watoto wamefanya vitendo vya kijinai. Kwa hiyo tunayo hapa hata hapa Tabora. Kwa hiyo ukikutwa umefanya vitendo hivyo utashtakiwa kisheria na utaadhibiwa. Kwa hiyo tujiepushe kwamba wewe ni mwanafunzi uletwe mahakamani, haipendezi, si ndio? Kwa sababu si mnaona kuna wenzenu wengine wanafunzi wana kesi, muda wa darasani yupo mahakamani kwenye kesi yake. Najua mnajua hivyo na mnawajua. Kwa haipendezi. Kwa nawaasa mjiepushe hayo, mjiepushe na makundi.